Makombe yote haya tunayaona hapa ni ya msimu uliokwisha malizika. Maana yake tuna kazi kubwa kwa msimu ambao tunauanza ya kuhakikisha haya yanaendelea kubakia Jangwani. Mratibu wetu hapa amesema kwamba tumechukua mara 4 na wao walishachukua mara 4. Hakuna tofauti, si ndio? Tumekwenda fainali kombe la shirikisho na wao wamekwenda, hakuna tofauti. Lakini hawatakubali, si ndio? Na kama hawatakubali wataongeza jitihada kuongeza ushindani. Watakuwa wanatuletea ushindani tu, mwisho wa siku bingwa anajulikana. Lakini ubingwa hautakuwa mwepesi kupatikana. Tumeona msimu huu uliomalizika wa 24-25 kazi haikuwa nyepesi. Kama tusingesimama pamoja kama wanayanga, tusingepata mafanikio haya makubwa ambayo tumeyapata. Mzee Uda amesema hapa katika ile mitikisiko, alinipigia simu usiku mkali sana. Nikamwambia mzee wangu, kuwa na amani, kuwa na utulivu, jambo litakuwa. Lakini Ali anasema, wakati mwenyekiti wetu wa baraza la wazee anasema mlango ule pale, tulikuwa tumekaa na rais, nikamuuliza president, mlango ule pale, lakini mimi sitaupita ule mlango. Rais naye akasema na mimi hali kadhalika, ule mlango sitaupita, kwa sababu kazi yetu ni kufanya wanalotaka wanachama wetu, na sisi tutakwenda kulifanya lile ambalo wanachama wetu wanalitaka. Tulifanikiwa, si ndio? Kwa sababu tulisimama pamoja kama wanayanga. Yanga inakuwa kwanza, mengine yanafuata baadaye. Kwa hiyo kinachokuja hizi kelele kelele, choko choko, tunasikiliza, tunaweka pembeni, tunasema Yanga yetu iko wapi kwanza. Tunasimama na Yanga yetu. Lakini hatuwezi kusimama na Yanga yetu kama hali yetu ya kiuchumi inakuwa sio imara. Wenzetu wa idara ya mashindano, idara ya wanachama na matawi, kwa kushirikiana na idara ya habari wamebuni mpango wa tofali la ubingwa. Kazi ya kaka yetu Rogers Gumbo isiwe ngumu, kwa sababu tayari imeshakuwa ngumu, tuiwekee wepesi kwa kulisimamisha tofali letu la ubingwa. Tuna malengo makubwa. Haya yote ukitoa la Rwanda, yote ni ya hapa hapa nyumbani. Tumekwisha kwenda South Africa, tumechukua mwaka jana, mwaka huu tumealikwa East Africa, tumechukua. Maana yake kwenye hizi kanda za bara la Afrika tushaanza kuzimudu. Sasa hivi lengo ni nini? Afrika nzima.